Aoko, young billionaire. That guy was a friend to Dennis Bright. I think you know Deno Bright. Amepatikana kama amekuwa stabbed akakufa manze. That young billionaire amepatikana kama amekuwa stabbed akakufa. Rest in peace to him manze.
We guys, sasa after Evans Aoko ama Aoko Sirkal after kupatikana Kibra kama ameuliwa kiunyama kwa kudungadungwa na visu, Wakenya wamekuja na bitter reaction. Yaani hata hawaogopi kama Mkufi anaweza amuka awapate. Yaani wameshambulia Mkufi. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa comment section, na before tuende kwa comments, nataka tusikie maoni ya watu kidogo. We una maoni gani tafadhali?
Ukiambia usipige shughuli na mbogi ya usikii. Sahii kuna Angel of Death anafanya hesabu ya minus kwa uhai wa billionaires wetu wa forex na crypto. The late billionaire Aoko has been found dead in Nairobi under very mysterious circumstances. Not long ago, his close friend and associate Deno Bright was found dead in Mombasa under, mark my words, very mysterious circumstances. Something must be fishy because how can two people who are friends working the same profession die in succession? Usikufe na pressure kuomoka bro, one day at a time. Kumbuka, slow progress is better than no progress. Kama hii ndio forex trading inafanyika Kenya, wacha niende hivi na kama.
Sasa amekufa, amedungwa mavisu akiwa kwa nini kwa nyumba yake. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kwa comment section tuone vile yani watu wanasema. My friend, nakwambia ni kubaya. Haya. Huyu ana Kamiri anasema hii pesa haina shortcut, you must work for it. Uhuru ulituibia, kanza imemuonyesha. Uhuru alituibia, kanza imemuonyesha. Zakayo na yeye kamududu. Get what's yours. Ukiangalia mtu kama Informer anauliza eti billionaires, I doubt. Eh? Lamek na yeye anasema siku hizi vijana wana sign contract ya kuishi miaka chache juu ya do alafu wana dedi. Eri nitafute pesa zangu the right way than dying young. Aya, Black Beauty anasema kwanza mi kitu inanishangaza ni vijana wenyewe hawakai pesa kabisa. Exactly. Imagine wanakufa tu hivyo kishagala ubagala. Alafu Jago anamwambia check his videos vile aligawa pesa kwa clubs. Pesa kwake ni kama nyasi za huko kwenu eh? Muhanda hapa anasema jamani, nakupenda bure na hii comment eh? By the way, huyu Aoko alikuwa my friend, alikuwa anagawia watu pesa, alikuwa anawagawia. Nyinyi mnasema nini? Hey. Aya, The Village hapa anasema cults mtatoka, cults mtatoka vijana. Aya, Happy Chicken hapa anasema Kenyan Prince, Kenyan sponsor take care eh? Joseph hapa anasema watu wanajitoa kafara alafu mko huku kusema stories mingi. Pesa za majini na ukora haina shortcut. Haina shortcut watu wangu. Aya, Oijit anasema will we ever see a 50 year old wash wash or forex guy? Ala. Iron Lady anasema kwani wanauliwa? Definitely. Hmm? Aya, Kilungu anasema maybe walisika msee anajijua na anawanyonyosha polepole. Oh, I don't understand that. Favored hapa anasema bilionea wa 25 years. Anyway, mbona wanauliwa? They can be taken to court. Haya, Kenya wana hapa anasema siku hizi jina milionea na bilionea zinatumika vibaya. Haya, Heyu hapa anasema Aki, I used to cry to this song nikiwa mdogo, rest in peace. Haya, Teddy anasema wash wash is not for the fainted hearted. Haya, Evelyn anasema pesa za haraka, yaani mtu ameuliwa na mwezi mkodol, aki nyinyi watu. Aya, Martin anasema waliiba bitcoins, sasa ni kulipia. Aya, Tamani anasema so area yangu hakuna hata hawa maboys aki. Hapa ile catering wanakuanga na hii uchumi, alafu mshawahi gundua vile food ya gata. Ah, huyo sijui anasema nini. Aya, Ken anasema hapa mulisema bora pesa, he? Aya, Mr. Spice hapa anasema wealth creation is not a joke. You must be real. Really neat and no shortcut. Hmm? Aya, mtu wa Chelsea hapa anasema tukisema mutafute Mungu mtatuona kama wajinga. Ona sasa watoto wadogo ndio wanafariki. Ukiwa na pesa au haujafika mahali, tafuta Mungu wenzako. Anyway. Aya.
Huyu mwingine hata hana jina anasema ya kwamba lakini forex trading is a legit thing. Hawa wanajificha na forex, I don't think wao hata utrade anyway. Rest in peace billionaire. Aya, Odogo anasema wanaenda nayo ajawa sasa ni pale tu. Ah, sijamuelewa huyu anasema nini yani. Aya, Linda hapa anasema honestly si kwa ubaya, lakini the way vijana wanatafuta pesa huku nje, maybe walikuwa na agreement na huyu mwenye pesa. Aya, Peter anasema aso legit and enjoy your money. Hey guys, you guys, you are not controlling the family. Eh? Aya, Subaru hapa anasema hawakufunzwa kuhusu wahenga kuwa mwenda pole hajikwai. Aya, hapa Kala anasema no shortcut in this life. I repeat for the 10th time. Aya, huyu mwingine anasema rest in peace. Jay anasema hawa tu walikuwa wanatumika, time yao imeisha. Jesus. Aya, Shaita anasema shughuli zingine hazitaki bonki ukiona light. Aya, Kevin anasema ni kama kuku ilimeza mahindi tatu pekee. Anyway, alienjoy to the fullest using 100K per night, pombe na food bwana. Aki ya Mungu, si huyu jamaa alikuwa na pesa. Hey, unajua nyinyi hamumujui guys, I've been following this guy for the longest time eh. Yaani nilikuwa najichukia kumbe. Aya, Tamnai hapa anasema so Mungu ameanza na mabillionaires. Eri mimi niko na 10 after. Ai, Tamnai yawa. Aya, Michelle hapa anasema sasa ona, munaingia Illuminati mukiulizwa pahali pesa inatoka ati forex. Bado Kenyan Prince, mwache shortcut za maisha. Ai, Kenyan Prince hauna bahati. Unajua Kenyan Prince we ndio umebaki. Eh, yawa. Aya, jana anasema I bet it's a wrong gone deal. Aya, TK anasema hawa ndio wabora ni enjoy. Eh, tiri ti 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 ti. Maisha mafupi ni sipo. Pa pa pa. Eh. Aya, hapa huyu Mpesa King anasema kifo is real, hata utafute pesa ya halali. Hehe. Yusa hapa anasema hamna chochote, mwaingia kwa Freemason kwa pesa za haraka, kisha mwasingizia watu wengine. Mungu yuwafedhehesha. Shetani amejitenga kaburi, atapambana na Mola wake kwa kutaka pesa za haraka. Yo. Aya, Mwitu anasema mulisema maisha fupi tamu eh? Rest in peace. Aya, Cynthia anasema karibu niongee lakini sina lawyer. Cynthia, feel free to talk man. Aya, Motsepe anasema hizi pesa za online zinakuanga mbaya. Niulizeni mimi saa hii sina amani. Aya, Black anasema vijana wengi wanakufa, wasichana wanakula mafi huko Kilimani. Yo, aya Jaluo anasema saa hii ukiomoka lazima ukuwe na riziti ya kuomoka. Rest in peace billionaire Kinzi. Aya, Master hapa anasema every that comes in quick, cheaper and clear ways always fade out quickly. Rest in peace champion. Aya, Rex anasema billionaire at 25. Aha. Aya, Morio anasema ukiosha watu jua hao watu watakuzika. Yo, the Ink sana anasema millionaire amekonda why? Yo, haki nyinyi watu. Aya, Mwangi anasema fast money, let's be patient and small money itajipa eventually. Exactly. Aya, Jay anasema mkifikia wale wa mia, mia billionaires muniambie nijifiche. Aya, Aven anasema pray for us billionaires, ni kama tunatafutwa. Aya, Mota anasema na niaje hau kaa tu maninja wa kawaida, kwani pesa yao si sabuni eh? By the way, watu waambie. Aya, huyu mwingine anasema not by their wish but by force signing after testing the sweet easy soft life. Exactly. Wanasign na wajui ni nini wamesign juu wameona pesa, imagine. Aya, Duke anasema shughuli ni ile ile. Aya, Nekesa hapa anasema be careful about being a millionaire at a young age, especially if it was not inherited. Mostly those people don't live past 32 as they have enjoyed all it is to enjoy. Exactly. They don't live long. Aya, Robert hapa anasema hii forex Trade huenda ni Freemason. Exactly. Haya, Morals anasema acha nitulie tulie nisitafute pesa sahi nikufe mapema. Aki wewe, aki wewe. Haya, Levin anasema there is something these people are not telling us about the death. Exactly. There is something they na next ni Kenyan Prince. Mumwambie nimesema yeye ndio next. Aya, Moe Clint anasema poleni billionaires, aki young people dying rich why? Imagine wanakufa wakishaomoka. Aya, Kei anasema yo, what is happening? Aya, Natanga anasema Franat, Chef anasema na bado watakufa wote. Exactly, they will die all. Aya, Edu anasema no shortcut, just work hard. Exactly. Aya, Clara hapa anasema don't lose your soul for the world. Yeah. Aya, kuna mwingine anasema kwani ilikuwa lazima wafe wote Mombasa? Aya, Capbel anasema uzuri hakuwahi jinyima ati ana save. We ulijua aje kicha hii? Aya, hapa Yusa anasema living short and sweet chronicles. Aya, Pamela anasema aki sherehe wewe. Subaru anasema trust the process, no shortcut in life. Aya, Dari anasema life is spiritual. Aya, Min anasema rest easy bro. I lack words, eh. Jimmy anasema life start at 40. Wewe unaona wahenga walikuwa wajinga? Aya, Kenya anasema easy come, easy go. Na hawa tu kwa, ni hawa tu kwa sasa. Aya, we? Guys, I'm sorry. I'm sneezing, I'm sorry. Aya, Sabina anasema siwezi soma hii ya Sabina lakini mnaweza jisomea. Aya, Yusa anasema vijana wanatamaa sana, cult ndio inawasumbua, wanataka utajiri wa haraka. Exactly. Aya, The Love Plug anasema unashangaa mtoto mdogo hajahaso hata boom ati anaendesha four rings. Sherehe daily, wakati tunahangaika huku tunakatwa na serikali za Zakayo. Aya, Baba Trisan anasema kula jasho yako, ishi uone kizazi chako. Vijana wanataka kuishi 24 hours na ni bas. Bilionea sawana melanin. Aya, huyu anasema Illuminati. Mwingine hapa anasema they leaked from the wrong pot. Aya, mwingine anasema the wages of sin are death. Aya, huyu anasema 25 years billionaire woye, rest in peace. Aya, huyu mwingine anasema pale Kilimani Estate 25 ni kula tu. Ehe. Aya, kuna video, kuna comments zingine bana hapa haziwezi someka. Huh? Aya, Lebanon huyu anasema buying dark spirit won't make you rich. Eh? Aya, Minchekezach anasema Illuminati harvest. Aya, Them Jays anasema forex manenos. Aya, 24 hours anasema he was killed by mob because of a lady. Aya, Willy hapa anasema death will not threat us. Aya, huyu anasema bilionea hatuna bahati, eh? Aya, huyu anasema looks like sacrifice, eh? Aya, huyu anasema ni kama wanatu target so billionaires, eh? Aya, huyu mwingine anasema hii forex itawaua. Aya, Success anasema that's cult, eh? Aya, Lina anasema cult money. Aya, huyu Cynthia anasema ala Illuminati si ingewacha hawa wasee wa enjoy kidogo, wakufe hata na fates mahali life begins at 40 hour. Anyway, sina ubaya, rest easy. Aya, huyu wa mwisho anasema kuna kitu sielewi. Sasa hata utaelewa baadaye, usijali. So guys, this is our billionaire and ukimwangalia kwa TikTok yake anajiita Akoko Serikol. He was a billionaire, my friend, eh? So, hacheni tuache hii story hapa guys. Bye bye for now and kindly subscribe.